Bwana Yesu asifiwe sana mtazamaji wetu wa All Time TV, karibu sana mahali popote ulipo. Thank you very much for being together with us and thank you very much for tuning in at All Time TV. God bless so much. Tunakwambiaga kama kawaida hapa kwa All Time TV, we normally make sure that each and every moment you have a good and refreshed moment. Karibu sana wherever you are. Hiki tumeingia katika kipindi cha safari ya utumishi, na ukumbuke pia tuko live pale kwa DJ Holiness the MC pale kwa YouTube channel. We are live there at DJ Holiness the MC, and my director atakuwekea mahali pale. Na tafadhali tafadhali tafadhali, mahali popote ulipo, naombaga sana sana, kama wewe ni mchungaji, kama wewe ni mshirika, ni wakati mzuri wa kuitana kama mkutano ukuje sasa siku ya leo tena katika hiki kipindi ili tusome mawili matatu. Kila mtu ako na mwito, na nakwambia kila mtu wakati aliumbwa katika hii dunia aliumbwa akiwa na kusudi, Mungu akiwa na kusudi jema kuhusu maisha yake and also building the kingdom of God. So day to day out huwa tunapatana na watumishi wa Bwana, tunasikia safari zao za utumishi mpaka pale wamefika, kwa sababu watu wengi wamekuwa tu wakiona kama wachungaji hakuna kitu kingine tu wanaweza kuwa tu wamepitia, ni kukuja tu kama wamehubiri kwa sababu walikuwa wameteuliwa kuwa wachungaji. There is a story behind. Hakuna kasafari wamekuja nayo. So karibu sana, kaidi ukifika pale kwa mitandao yetu, don't forget to like there and also subscribe to the channel, and also kama kawaida, please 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 follow those pages and leave your comment there. We will appreciate it. Now kama kawaida, mimi nakuongoza mahali papa hapa, naitwa MC Julius ama DJ Holiness. Yote ni yangu, yote ni yangu. Nashukuru sana, na nashukuru Mungu kwa sababu ya kuniokoa na kunihifadhi na kunifanya niwe mwana wake siku ya leo. So wherever you are, acheni tuombe ili tuendelee, nikujulishe tuko na nani siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunasema ni asanti kwa uwepo wako na nguvu zako Mfalme. Asante kwa sababu ya kutuhifadhi, asante kwa sababu ya kutupea siku njema Jehova. Asante kwa sababu ya mtumishi wako pia kufika mahali papa hapa. Tunakushukuru Mfalme wa heshima, tunasema ni asante. Pia asante kwa sababu ya hii platform ya All Time TV, hata hiki kipindi cha safari ya utumishi. Jehova, tuomba mfalme, tunapoendelea na hiki kipindi Baba, tunajua kuna roho ambayo iko mahali pale mfalme wa itapata maarifa na pia hekima, na kila mtu mwenye ako mahali pale kulingana na wito wake atajua the way out control. Katika jina la Yesu Kristo tumekualika mfalme wa amani, Roho wako Mtakatifu tuongoze, na mfalme wa amani, hata wakati mtumishi wako anazidi kutupea habari ya safari yake, nguvu zako zikuwe pamoja naye, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen, amen. Today, kindly, we are going to link up on part 2. Last time we were having part 1, ya Levid, Papito na Hashon Mwangi Muthumbi. Ya, tunamjua hiyo kwa majina. Nimetaja yote kwa sababu it depend venye unamjua. Na unakumbuka alituelezea maisha yake venye amekuja mpaka pale tuliachia pale alikuwa mgonjwa kwa mwaka mmoja na miezi 9. Na hiyo ugonjwa imetafutiwa kila aina ya dawa. I tell you. Lakini finally a man of God was sent at that home, na hakuwa na mpaka kujiamsha. Yeye alikuwa tu na niko nje, normally say that in Mount Kenya, lakini pia nasikia kila mtu anatumia hii lugha. Mtu anatolewa asubuhi, anaanikwa pale kuna kajua, alafu tena anarudishwa masaa mengine. That's what the life alikuwa amekaa for about 1 year and 9 months. But finally, just na ndiposa nakwambiaga Mungu anafanyaga kitu milliseconds au seconds na kitu inafanyika. One day a man of God was then there, na aliomba pamoja na yeye, na yeye wakati aliombewa alituelezea vizuri sana. Yeye ndiye aliambiwa, hebu ambia wale wengine wakuje. Imagine mtu wako anaamka hata hii mnaingia kwa nyumba, yani mnaingia pamoja nyinyi na mgeni, mnajua obvious Mr. Mwangi hawezi kaamuka kwa pale, that's Reverend Mwangi now, hawezi kaamuka kwa mahali pale. Alafu tena mnaambiwa mtoke, alafu tena after maombi mwenye mlikuwa mmeacha kwa kitanda amke kwa mwaka moja na miezi 9 ndiye anaambiwa akuje. Hey, anyway, a lot of things to discuss. Kindly please, kama hujapata hiyo part 1, enda pale kwa DJ Holiness YouTube channel, you get it there. Na tafadhali don't forget to subscribe and not to share this, kwa sababu wengi wanatamani kusikia ushuhuda kama hizi na safari kama hizi. Mchungaji, wewe pale popote ulipo, karibu sana, na mshirika pia karibu sana, na pia shabiki wetu karibu sana, na Mungu azidi kukubariki sana sana kwa sababu for tuning in at All Time TV and Shekinah Show. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah. Amen, amen.
Welcome back.
Thank you so much. I'm here.
Sana nimefurahia kukuona na nashukuru sana nikijua kwamba na kwetu by the time we see you here, lazima tupate kitu kingine mpya.
Asa, yeah, lazima.
Wacha nikupe hiyo fursa ya dakika moja, usalimie wageni pale katika kamera yako kulingana na mwelekezi wetu. Alafu tena waambie majina yako kwa sababu ya mgeni mwenye amekupata siku ya kwanza.
Yes.
Hayo mengine tutafuatilia.
Nashukuru sana kwa sababu ya hii nafasi ambayo tumepata katika All Time TV na zaidi sana katika hii kipindi chetu cha safari ya mtumishi.
Yeah.
Majina yangu naitwa Nahashon Mwangi Muthumbi. Na mimi ni Lefred, ni mchungaji. Ukienda pale kwa Facebook ndipo unakuta Papito Mwangi Muthumbi. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya wokovu na neema ambayo amenikirimia, kwa sababu sikuzaliwa nikiwa nimeokoka na sikuzaliwa katika boma ya watu ambao wameokoka, lakini nilifanya uamuzi ya kwamba mimi nataka wokovu, nataka huyu Yesu.
Wow. Wow.
Kwa hivyo nashukuru sana.
Amen.
Na hii maisha ni safari.
Amen.
Hii maisha ni safari.
Sure.
It's not an event.
No.
It's not a one day business.
No.
It's a process.
Wow.
Ni safari.
Amen.
Yes.
Hey, karibu sana. Na natumai ya kwamba kwetu wenye wako wamekujua sasa, wamekujua, wamekufahamu vizuri sana.
Yeah.
Ningetaka tu turudi nyuma hata kama nimeiguzia after kuombewa, kuamka, kuita wale wageni sasa, aba wale yeye ndiye alikuwa mgeni mwenye alikuombea, kuita wale wengine after na ikafika pahali tuliachia, I think ukimuzidikisha mahali pale.
Yeye ndiye alikuwa mgeni. Now, hii ni safari ambayo tu katika safari yote ya maisha kuna tu safari pages, kuna chapters.
Yeah. Yes.
Hiyo ni chapter ambayo nilikuwa mgonjwa, na ni kama vile ambavyo nilikuambia kwamba tulifanywa mambo yote, kiudaktari, kiuganga, ki tradition, yaani mpaka mnafanya vitu ambazo saa zingine mnawaza ya kwamba wacha tusifanye hivi. Kwenda mpaka kwa manabii wa uongo, wanawaambia kwamba sisi hatuguzagi pesa, kama kuna pesa mwekeni hapa kwa Bible. Haya mambo yote na zaidi ya yote kuharibu zaidi, na ni backbone nilikuwa nimeparalyze. Hebu imagine unaambiwa ya kwamba uoge na sabuni ya Protex. Hapo hiyo story huwa inanibaba sana. Yaani sabuni ya Protex
That time.
asubuhi, jioni, saa 7 na jioni.
3 times a day. Ni kama dose.
3 ya na kila safari ya wajua sasa ni kuoshwa. Useme ombi la Bwana Yesu Kristo, the Lord's Prayer, mara 12 asubuhi, mara 12 saa 7 na mara 12 jioni. Lakini haikuweza kusaidia hata kidogo. La jambo la mwisho lile ambalo lilifanyika ni kama vile ambavyo mtazamaji wetu nilivyotaja na nitataja tena ya kwamba niliweza kupatiwa ile sacrament ya mwisho, ile ambayo sasa ilikuwa ni kama kwaheri. Nami pia nilikuwa nimejitayarisha ya kwamba naenda, kwa sababu sasa hata dalili zilikuwa zinaonyesha ya kwamba naenda.
Na ni kwenda unaenda. Okay.
Lakini Mungu akasaidia ya kwamba katika kila boma, na ni vizuri kuesteem wokovu.
Yeah.
Wacha mambo haya mengine yote ya uhubiri na mambo mengine, wokovu peke yake is a pathway ya miujiza na pathway ya favor of God, yaani ni kamlango, mlango mkubwa katika jamii. Unapoona mtoto mmoja ameokoka katika jamii, whether it is a cousin or whoever, let's back that person, let's support that person, kwa sababu huyo atatumika na Mungu kuleta mambo mengi.
Wow. Yeah.
So one of my cousins akawa ameolewa na mtu ambaye ameokoka, na sasa yule mtu akaja kuniangalia ama kuja kunivisit pale ambapo nilikuwa nyumbani.
Huh?
Sasa kuja kunivisit ndio akatumika na Mungu, mimi nikapona.
Wow.
Aliniombea na alafu sasa na nikapona tu, nikasimama tu. Mara yangu ya kwanza baada ya mwaka na miezi 9 kujiona ya kwamba nimesimama. It was a great miracle.
Why?
It was a great miracle. And that thing huwa inanifanya niambie kila mmoja ya kwamba usione lile jambo ambalo linakufinya kana kwamba limeanikwa hapo la milele.
Uh-huh. Amen.
There comes a time, there comes a minute ambapo Jehova yeye mwenyewe ambaye alikusudia ukuweko ana purpose kufanya muujiza kwa njia yoyote, whether ni kuombewa, whether ni nini, lakini kwa njia yoyote ile njia tu ambayo naweza ambia watu ni ya kwamba shida yoyote hata wewe mwenyewe isije ikakusukuma ukaenda kwa waganga.
Wow. Yeah. We? Hey.
Na kuingia kwa tunyumba tunyumba.
Na kuingia kwa tunyumba tunyumba.
Okay.
God has a solution.
Amen, amen, amen.
Yes.
I like that. Wow. Hey, hey, hey. Tulifika pale pengine nikasikia umesema after that, na ukapia ukawazidikisha, ukamzidikisha pale nyumbani. Na watu mpaka wa kijiji walikuwa wanasimama mpaka juu ya manyumba.
Yeah, wajua sasa kuna mshangao.
Huyu mtu amepona namna gani? Eh?
Hiyo ilikuwa jambo ambalo Mungu alitumia kujiletea sifa na utukufu na heshima kule kijijini kwetu Narumoro. Nikwambia kwetu ni Narumoro, pale sehemu tunaita Kabraini, na especially kijiji yetu inaitwa Gitinga.
Yeah. Yeah.
So sasa wakati ambapo nilipona na watu walijuanga ya kwamba mimi ni mgonjwa.
Okay.
Sasa ni jambo ambalo lilionekana, haya, hili ni jambo ambalo limeleta jambo lingine. Kwa hivyo watu wakawa sasa wanashughuliwa wakiwa mbali kwenye miti, kwenye manyumba zao juu, wakiangalia kwa Muthumbi, yani kule kwa Muthumbi kumeponwa. Kuna jambo ambalo haya, kijana sasa ambaye tulikuwa tunatarajia afe, sasa hajakufa, sasa tunamuona nje akitembea, na sio tu kutembea, ni kuruka sengenge, unairuka badala ya kubed, unairuka tu.
Wow. Mwenye alikuwa asubuhi maybe ama jana alikuwa na torona kahema.
Hata mwenye lisali moja ama lisali moja na nusu alikuwa ako pale chini kwa mattress, hawezi jisimamisha, hawezi kujikalisha hata chini, kwa sababu ukikalishwa chini yani tu unaaguka anguka. There is no way of supporting yourself.
Okay.
But I thank God ya kwamba hilo jambo lilifanyika. My father, my mom, my shoshu, wote walishangaa. I can remember that one is crazy. Ya kwamba shoshu wakati ambapo alikuja akaambiwa ya kwamba nimepona na akaniona, alishikwa na kuendesha mara. I'll never forget. May she continue to rest in peace. Alishikwa na kuendesha.
Wow. You can hear that to my director. And I wonder sometimes kwa nini I think ni mshtuko, ilikuwa to an extent, ama
Wajua kuna vile ambavyo kila mtu ameumbwa. Na wakati ambapo katika maumbile na kuna the psychology part of you, there is the emotional part of you, there is also the social part of you. But now the emotional part of you huwa inashikwa na mshtuko, na ndio huwa inafanya watu wengine ujikute either amefanya kitu ambacho hakuwa amekusudia, hakikuweko.
Okay, I get it now.
Yeah.
There's something also you mentioned, but last time watu ni watu, na they have the freedom of speech. Lakini akaanza kusema, hey, huyo mwenye amekuja ameponya ni kama ni yeye alikuwa amemroga, amekuja kuroga something. Did you mention something like that?
Watu wanaweza waza lolote.
Yes.
Watu wanaweza waza lolote. Yeah, people, there are some people who used to say ya kwamba siaseme huyo ambaye amemuombea ndiye alikuwa amemloga, sasa amekuja akatoa urogi. Yani sasa ndio atambulikane kwa sababu ameoa hapo. Sasa ndio apate heshima.
I wonder sometimes, sijui kama ni kutoamini ama ni kukuwa na ile ya tashwishi, ni kama Mungu ameponya, ni kama huyo mtu alikuwa amerogwa. So hatujua, people are people, I don't know why.
Of course ni vile ambavyo miujiza. It is si kitu ambacho kimewekwa katika utaratibu wa mawazo ya mwanadamu.
Okay.
It is the God's doing at that moment without human intervention, without kuingilia kwako.
All right.
Ni God tu ameperform. So kwa sababu wewe haujawaiona, haujawahi fikiria, so lazima ufikirie mambo mengi, na hasa mtu hufikiria mambo ambayo yeye mwenyewe anakuaga nayo ndani yake.
Okay.
So
Okay.
unapoona mtu anafikiria ni kurogwa, maybe ndani ya mawazo yake kuna kuaga na hiyo chapter ya urogi.
Because you always talk whatever you have.
Yeah, definitely.
Yeah.
I get your point very well. Wow.
Yes.
Okay, kwa sababu ya mambo na masaa yetu venye ilivyo.
Mm-hmm.
Now let me ask you. Kuna pale ulisema vizuri ukatuambia si ati ni kuokoka uliokoka ili upone.
Mm.
Wewe ulikuja kuomba na ukapona.
Mm, mm.
That means you aren't yet born again.
Oh, of course, yeah. Haya ni mambo mawili yaliyo na utofauti sana.
Okay.
Kupona mwili na kutendewa muujiza. Mtu anaweza tendewa muujiza kwa neema na kuhuruma za Mungu, lakini kuokoka ni uamuzi.
Okay.
Kuokoka si kitu, si muujiza ya kwamba ati umefanyika bila wewe kujua. Kuokoka ni uamuzi.
All right.
Nao wakati ambapo nilipona, sikuweza kuhubiriwa ya kwamba kuna wokovu, kuna msamaha wa dhambi, kuna my relationship with God, kuna sikuweza kuelezewa. Na kama ningeelezewa, maybe singeshika saa zile, maana ninaona. Na kama ningeshika, unielewe, ni ya kwamba ningeshika ama nifikirie ya kwamba muujiza ndio kupona. Wajua, haujawahi sikia mtu akisema ya kwamba ninaokoka nini, na kuna wakati nilikuwa nimeanguka na gari
Na sikukufa nikaokoka.
na sikukufa. Sasa si hiyo ni wokovu? No.
People are people.
Of course, yeah.
Right?
Lakini kuna kutendewa muujiza na kuna wokovu.
Okay, yeah. All right.
Wokovu, it comes through hearing, kusikia habari na unaelewa mimi ni mwenye dhambi.
Okay. Okay. All right.
Whether nimetendewa muujiza, whether sijatendewa, mimi ni mwenye dhambi. Mwenye dhambi ambaye anahitaji Mungu mwenye kusamehe.
Okay. Wewe after Mungu kukutendea hii, si ungeokokea tu hapo after kupona?
Niliingia makanisa. Kwanza niliingia ile church ambayo nilikuwa nimezoea kwenda, na nikaanza na nikawa sasa na afya mpaka body imekuwa strong, lakini sikuweza kuokoka, sikuweza kuhubiriwa wokovu,
Okay.
sikuweza.
Back kidogo, kuna mhubiri na watu wa kanisa walikuja wakakupea sacrament. You go back to them.
Yes, ndiko nilienda the same church.
How did they take it?
Now yule pastor ambaye alinipea, one, they were so joyous ya kwamba Ngai haya, kumbe kurwara muno ti gukua, yani kugojeka sana sio kufa.
Ni kweli.
Na hakika sasa they were so happy.
Okay.
But remember yule ambaye the officiating pastor ambaye nimepatia sakramenta si wa hiyo church hapo, yeye ana makanisa mengi, kwa hivyo sasa ako mbali kidogo, kwa hivyo hakuweza kujua hakika kama nimepona.
Aha.
Alijua baadaye, wakati ambapo niliamua wacha niende nikamtembelee na nikajionyeshe kwake.
Okay.
Yes.
We. After kuokoka. After kupona.
After kupona niliingia maisha sasa ile ambayo huwezi amini na mtu hawezi fikiria.
How old? Aha.
Yaani Mungu tu amekufanyia hivyo, lakini umepata nguvu sasa, ndio umeamua kufanya zile dhambi ambazo
Hey, Lord Jesus.
hukuwa umefikiria kuzifanya.
Mimi nafikiria sasa tuko we are heading at after kupona crusade kubeba speaker.
No, no, not at all, not at all.
Hey.
Niliingia sasa kwa dhambi, nikazama kwa dhambi, kunywa pombe, kunywa, kutumia bangi, kufikiria mambo ya wizi na mambo mengi, kuanza ku gang up with the young stars, ambapo mnaweza amua ya kwamba wacha tuanze kikosi cha wizi na mambo hayo yote, na tukaanza kutekeleza.
Hey. Aha. Wa.
So na kunywa pombe unakunywa, lakini katika hayo yote jambo moja ambalo huwa linanistua ni hili: kama ungethubutu kusema hakuna Mungu, hata tukiwa kwa baa, hatukuwa tunaongea na wewe.
Yeah.
Ni vita mara that that. Kile ambacho nitatumia ndicho nitatumia. Ujaribu kusema hakuna Mungu, hakuna miujiza, hakuna uponyaji. Yani it was hard for me kukulet useme hayo mambo.
Na bado ulikuwa mwanadhambi.
Of course, yeah.
Lakini ungetaka mtu mwingine aseme hakuna Mungu.
Singetaka useme hakuna Mungu. Singetaka useme hakuna wokovu, hakuna miujiza.
Alright.
Singetaka useme ya kwamba hakuna wahubiri ambao wako wazuri.
No.
Hayo mambo lazima ningetoa vita. Na unajua sasa niko mlevi.
You know, you have venye umetuelezea, it seems as if you are fighting kama mtu mwenye ameokoka, fighting for the kingdom.
Now, in fact hata si fight kama mtu ameokoka, nina fight vibaya kuliko mtu ambaye ameokoka.
Oh my God.
Mtu ambaye ameokoka ana fight na wewe kwa neema.
In physical.
Sasa hii ni physical.
Okay.
Yeah.
I heard you that ukisema mliingizia kwa mambo ya pombe.
Yeah.
Acha tuseme tu generalize them, dhambi mpaka hii mkaingia mpaka wizi sasa.
Mpaka sasa mnaanza kuwaza how we can form a group gang ya wizi.
Gangs now. Aha. Hii.
Na si wizi tu wa kawaida, ni vile ambavyo mnaweza ingia katika wizi wa kimabavu.
Aha.
Yeah.
Hiyo ni ya kutumia masilaha butu.
Sasa kutumia maslaha na tukawa tu sasa tunaanza kufikiria, kuwaza na kuanza kukutana tumikutano nini unaangalia. Lakini jambo moja ambalo lilikuwa ni ya kwamba tulikuwa tumeamua hatuwezi kuimba upande wa kwetu.
Hii ni wezi wazuri.
Maana sasa unaiba kwa your cousin na sasa unaiba kwa na, sasa. So we had planned.
Okay.
And hapo sasa ndio sasa nilikaribia sasa safari yangu ya wokovu ilianza sasa hapo.
Kwa wizi.
Sasa kwa sababu sasa already tumeform. Sasa nikatumwa na gang ya kwamba nikuja Nairobi ni trace vile ambavyo kuko na vile ambavyo tunaweza ingia ingia. I remember ya kwamba nilitumwa na nikawa funded.
Aya, utumwi bule.
Yeah, of course, yeah.
Oh.
It's a mission, and every mission, and this is why I always say ya kwamba hata wachungaji wasapotiwe. Support your pastor. Don't just pray for your pastor.
No. Pray and support.
Support. He has a mission.
Wow.
Support him.
You get it?
Support him. Kivyovyote vile ambavyo unaweza. That mission ikuwe accomplished.
Okay.
If watu ambao hawana Mungu wanaweza support mambo ambayo sio ya Mungu. So, and I came in Nairobi. I was the ringleader. So nilikuja Nairobi nikakodisha hoteli pale upande wa River Road.
That, oh.
Hapo kulikuwa na hoteli fulani za kitambo katikati,
Town katikati. That means ulikuwa umefadhiwa vizuri.
na nikalipa 3 weeks once, nikalipa breakfast 3 weeks pap, nikalipa supper 3 weeks pap.
Hey.
So nikabakisha lunch. Lunch naweza kula popote, pombe naweza kunywa popote, so nifanye safi.
Hii. Yani mmefika to an extent uko na gain inakufaa. That means you are very serious in whatever you are doing.
Oh, we were serious. It is not just a thought. We were serious. We were now to implement the We never managed because now naye Mungu ni nani?
Did you manage? After 3 weeks, hukurudi na feedback pale?
Si nimekuja nimefika Nairobi on Thursday.
Okay.
Si nimekodisha room. Sasa nimeanza na nikapatia manager pesa nikalie nazo kadhaa ya kwamba nikimaliza hizi zingine zote ninaweza sitakosa fare ya kurudi. Ya lazima tutumie akili. So now kufika on Thursday, on Friday nikajikuta ya kwamba nimekunywa pombe kiasi.
Na kutoka kwa baa hivi, I don't know how ilifanyika. Nikaona kama kwamba Nairobi yote watu wanaenda side moja. So kwa sababu ya kaulevi kakaniambia ya kwamba hawa watu wametoka kuona jambo fulani upande huu, so enda ukaone ni nini ambacho walikuwa wameenda kuona kule wametoka, na ninaona watu wote wana flow side moja.
Kwenye wametoka sasa.
So nikaanza kuwalk kule ambapo yenyewe tunapigana tu shoulder na nini, tunasonga. Kumbuka niko mlevi.
Yeah.
So nikafika pahali tena ikaniambia no, hawa watu kuna kile ambacho wanaenda kuona.
Sasa imekuweza kutoka kwenye chenye alikuwa anaona, sasa wanafuata kwenye wanaelekea.
Sasa so teremka ama ende pamoja na wao.
Okay.
Nikajikuta my first time in Uhuru Park.
Okay.
Yes,
Oh, watu msongamano ulikuwa kwenda Uhuru Park.
unaenda Uhuru Park.
First of all, in your mind ikakwambia ni kwenye wametoka ndio kuna jambo.
So sasa nikageuka nikawafuata.
Okay.
So nikaenda mpaka Uhuru Park. My first time kujikuta huko na kuona ni Uhuru Park ni wapi, na hizo stairs by that time ilikuwa imetengenezwa vizuri sana. Nikakuta watu wamejaa kule. Nikaenda pale juu kabisa, naona pale karibu na Afya House hapo. Ndiko nikaenda nikaketi hapo. Pale kuna ile bendera ya Constitution.
Oh, I get.
Hapo ndipo niliketi.
Na bado uko steam zako.
Of course ya uwanja umejaa, lakini music iko sawa.
Aha.
Ndani yangu iliniambia ya kwamba ile disco huwa tunaletewa kule na tunalipishwa, ukikuja Nairobi inakuwaga free.
Ni bure sasa. Who was there at during the time?
Ni Bonnke, his first crusade.
Okay.
His first crusade. It was 1988 June.
Wow.
Ndio ilikuwa crusade na watu wamejaa, dance ndio hiyo. Mimi sikuwa nafikiria, maana sikuwahi ona mikutano ya injili namna hivyo. Kwa hivyo sasa ikawa sasa ndio mambo inaendelea, music, wengine ambao wanacheza vyombo pale, akina Juma Warumayo walikuwa wanachezea magrepa. Kuna zile band ambazo tulikuwa tunazijua, magrepa na nini na nini. So ninamuona, kumbe yeye alikuwa ameokoka, sasa ni mimi sijui. So I only knew him before the salvation.
Wakati wa okay.
Lakini sasa ninamuona kule anacheza vyombo zake. So I thought ya kwamba hii ni ile. But kidogo tu ndio mhubiri akaitwa. Nikasikia haleluya nyingi. Kashindwa kwani ni nini?
Kwani nilikuja wapi?
Haleluya nyingi na amen nini. Bonnke akaitwa akahubiri. Na injili ambayo alihubiri naweza kumbuka ilikuwa ya Zakayo, shuka chini.
Na wewe uko pale juu.
Na mimi niko pale juu na niko mahairi. I started arguing within myself, why is he using jina Zakayo? Whereas hapa ni Kenya, si Jericho. Hapa ni Kenya.
Okay.
Kwa hivyo yule ambaye anastahili kutaja, na nikaanza kuleta vita ya kwamba, yani vita ya mdomo, ya kwamba mtu aende amwambie hapa ni Kenya, aache kutumia jina Zakayo, atumie jina Mwangi Muthumbi. Niteremuke, aniite tu niteremuke. Sina shida, nitateremuka.
You are speaking it out now.
Yes, nikaanza sasa kusumbua hawa. Yenyewe wakaona ni ulevi na nini na nini, but yes, I was so serious. Nikaona hakuna mtu ambaye anateremuka, nikaanza mimi mwenyewe kutafuta njia ya kuteremuka. Ujue uwaje umeshika hivi. So nikaanza kuteremuka. Sasa niende tu nimwambie, tafadhali, hapa si Jericho, hapa ni Kenya. Kenya ni Mwangi Muthumbi yako, sio Zakayo. Na ni mimi nilikuwa pale juu. Sasa ungeniita niteremke?
Did you manage?
Along the way sasa kama stairs kama tatu nne, akawa ndio anamaliza. Akasema watu wote wasimame. So sasa giza ikawa sasa siwezi teremka tena. Watu wote wasimame kwa miguu zao. Sasa tukasimama. Watu wakaanza sasa ya kwamba altar call. Mtu ambaye anataka kuombewa uponyaji wainue mikono, uokofu ainu.
I know.
Sasa kila kitu ambayo ilitajwa pale tuinue mikono, mimi mwenyewe niliinua mikono.
Uh-huh.
Kwa kila jambo.
Kila jambo, hata kama wangeuliza kama mtu unataka kukufa inua mikono, ningeinua. Remember niko katika ulevi na sasa na ujue sasa niko katika territory ambapo Roho Mtakatifu anatawala.
Yeah, uko simu zako. Anatawala.
So hivyo sasa mambo mawili imenikaba.
Aha.
So anyway, niliinua mikono juu.
Okay.
Hatukuwa tunaitwa pale mbele, tulikuwa wengi.
No. Okay.
So sasa mnaombewa tu mkiwa pale. So I didn't understand whether nimeokoka ama sijaokoka. Siku understand lolote, lakini niliona tu watu wanaanza kuomba, wengine wamelala. So I thought ya kwamba hawa kama wamelala, si hata mimi nitafuta style ya kuomba. So na mimi ninalala. So I never knew ya kwamba nikuwa slain, ile kuangushwa na nguvu za Roho. Sasa huyu naona huyu, naona huyu.
Oh. Na wewe ukajiekelea.
So na mimi na nikaamua style yangu, wacha niangalie juu.
Uko umelala.
Sasa ninaona wana, kwa hivyo na mimi nikaangalia juu.
Okay.
And so at the end of the day mkutano uliisha.
You pray.
That was Friday. Nikarudi kwa room. I never drank again. Kesho Saturday nikafikiria wacha tu nirudi huko kwenye tulikuwa.
Kwenye tulikuwa.
Na nikakuja mapema saa 2 nilikuwa kwa uwanja. Unajua hii mambo ya mikutano kwetu hatujui. Hata mimi sijaiona. Kwa hivyo I thought ya kwamba hii ndivyo Nairobi inakuaga. So sasa nikakuja. Na nikashida huko. Jioni mhubiri akahubiri about the Holy Spirit. I thank God. Tena nikaona watu wanalala baada ya mahubiri. Mimi nami pia nikalala.
Ukaanza kuitana.
Lakini sasa nikaitana siku hiyo niliomba.
Juu we are not same. Okay.
Sasa nikaomba, lakini nikasema huyo ambaye ametajwa ati anaweza kunikalisha wakati ambapo wazazi hawako, ndiye nataka. Yes. And so whether I was filled, whether I wasn't filled, now that is, I didn't understand. Nikarudi kwa hoteli. Si hoteli nimelipa
3 weeks.
3 weeks.
By the time unafanya those 2 days, wale wengine wako wanakuuliza kunaendaje?
Nao sasa zama hizo hakukuwa na simu.
Okay.
Hakukuwa na simu. Kwa hivyo ni wewe uende umalize shughuli zako urudi.
Urudi na ripoti.
Urudi na report. So and that is how now I got born again.
Okay.
And Sunday I came still again. But on Sunday something happened very unique.
Okay.
I got filled with the Holy Spirit. I started speaking in tongues. That day, Sunday, I thank God because ya Mungu kunibadilisha. Hapo ndipo nilijua ya kwamba nimebadilika. Hapo ndipo nilijua haya safari imeenda kivingine. And pale ambapo nilikuwa nimeanguka siku hiyo, sasa sio kulala, ni kuanguka.
Vizuri.
Hii sasa hiyo ni kuanguka. Niliangushwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Somebody prophesied.
And you.
Yes. Mtu ambaye sikuwa nimemjua na sijawahi kumuona tena. Aliprophesy, huyu nimemuita akiwa mwalimu wa neno na atanihubiri kwenye mataifa na kwa watu wengi. Hilo jambo huwa linani
Till today.
mpaka wa leo. Safari ya utumishi. Sasa yes.
That's where we are now. Mpaka nimepumzika. Did you change your ways ama unaendelea bado kufanya spy yako after that?
Now sasa mawazo imebadilika. When transformation takes place, transformation.
Yes.
It is not like ya kwamba umeamua kuchange njia zako. Transformation takes place. It's real. Mawazo yangu ikatoka kwenye yale mambo, japokuwa bado niko kwa ile room. Mawazo yangu ikakuja sasa huku Nairobi, hapa ndipo nitakuwa ninakuja kila siku. I thought mkutano unaishi hivyo.
Okay.
So I just got changed completely. Nikaigiana na watu hapa sasa, ninakuta Uhuru Park saa hizo watu walikuwa wanakuja maombi.
Ninakuta watu wanaomba, nami sasa ninapiga magoti pale kando, ninaomba, ninaona yule anainua mikono, nainua mikono, nikaanza kukua hivyo, yani watu wakaanza na ile socialization, fellowshipping with one another, hata kama hujuani.
Yes. Aha.
Sasa nikasikia kwamba kando na hapa kuna Lang'ata Cemetery, Lang'ata, ni Lang'ata ile iko Lang'ata Road. Ni Lang'ata Road. Kuna ile barabara ya kwenda kama unaenda Karen, kuna cemetery iko side hiyo kama unaenda War Cemetery.
Okay.
I don't know, sikumbuki vile ambavyo ilikuwa naitwa, lakini nikasikia kuna watu wanaendaga maombi kule, so I decided mimi pia nitaanza kuwafuata.
All right. It's okay.
So unatafuta watu ambao wanaweza kuenda huko, mnaenda mnashida huko, mnaomba. So I grew now in prayers and I got a Bible ambapo pia nilikuwa nimetoka nako nyumbani.
Even by the time ulikuwa umetumwa.
Ka Bible, kila mtu anatakaga ka Bible.
Let me ask you something. Unajua
Ka Bible.
before tufikia hapo. So that means hata mwizi huomba.
Of course.
Sasa mnaombaga aje? Ama by the time, oh, si sahi.
Now, kuna ile hasa the constancy inakuambianga, yani there is God.
Oh, okay.
There is God. Na God hukuprotect, God hukufightia, God ako upande wako. Yani in whatever you do, you need God. So now hata kama huombi, unakaa kana kwamba moyo wako unaomba. So I had a Bible kale ka Gideons. Thank God because of this institution ya Gideons. And may God bless them so much.
Yeah. Imesaidia wengi kweli kweli.
Ako ka Gideons kale ka blue, kale kadogo, kalinisaidia.
Yeah. Aha.
Ndiko nilianza kwenda through, nikasoma wakati ambapo nimeokoka, tunaomba nini. Saa hizo hakuna kanisa ambapo ninaenda.
Okay.
But after 2 weeks I thank God because of my cousin ambaye aliniombea nikaokoka.
Official now.
Official sasa, tulipatana na wao town, Nairobi town.
Okay.
So akaniambia, hii uko hapa aje hivi? Hey, sikuja ututembelee. So kuenda nikakuta kumbe kwao ndio kumejaa wokovu. Sasa nikakuwa, they started mentoring me spiritually.
Did you tell them the kind of mission that you were having before you meet them?
First of all, I kept quiet kwa sababu kuna kitu ambacho nilikuwa nimechukua sha brother ya my cousin huyu.
Okay.
Kwa hivyo sasa na singetaka tena, na ilikuwa kitu muhimu sana. So sasa nilikuwa nimeifunikia kwa hivyo anyway.
Guy. I get it, I get it.
So but they helped me to grow so much.
Mambo ni mingi. Oh, okay.
I went back home after 6 months.
No, you paid 3 weeks there.
Yes, after 3 weeks.
Uh-huh.
Sasa nikaamua kukaa kwa my cousin huyu.
Okay.
Maana sasa sitaki kurudi kule.
Now, 6 months. Gengi yako pale imekungojea.
Sasa gengi yangu ni kama imesambaratika. Thank God ya kwamba kuna watu ambao wanawekaga watu wengine pamoja, na mmoja akiondoka game inaisha.
Okay. Oh. Haina nguvu tena. Okay.
So ni kama walifadhania ya kwamba maybe nimekufa nini nini nini, so I changed like that.
By the time you reached to them, because I knew maybe you found some of them there.
Yeah.
How was their take and expectations?
Now the way nimekuja nyumbani, nimekuja nikiwa mtu mwingine, mhubiri.
You know, I'm trying to imagine how you're going to convince them.
Nao hawakuwa na njia, kwa sababu hata vile ambavyo nimekuja nimejazwa na Roho Mtakatifu.
Uh-huh.
You are speaking in tongues. I was so passionate everywhere ambapo naweza pata nafasi ya kuongea neno, ninaongea neno. So they had, wakaona hii jamaa ni kama amebadilika kabisa. So there was no room for now sitting back again and sharing.
Okay.
And na wakati huu ambapo nimekuwa nje, nikawa trained Kuondoa vitu ambazo zinaweza fanya ukuwe na point of contact.
Okay.
Yes.
Okay. Sasa tumefika pale nyumbani. Hii mos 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 nini nini? Fomu ni gani? Anagoja watolee fomu. Ulianzia kuwahubiria.
Now, Injili. In fact, there is one pastor na ana bear witness. Ako hapa Mombasa, anaitwa Reverend Wachira na hudumu na Deliverance Church. Huyo huwa anaambia watu ya kwamba in the whole sub-location and location, the only guy ambaye alikuwa anajulikana mwokofu ni mimi.
Anakutolea ushuhuda.
Kijana, kijana.
Okay.
Hao wengine wote ni wazee
Okay.
ambao wameokoka, lakini sasa kijana ni mimi. Kwa hivyo nilijulikana. The other thing, I preached without courtesy, yani kila pahali. Sikugojea ati ya kwamba kupangwe mahubiri.
No.
Unasimama tu pale nje kwa duka, unaanza kuhubiri pale. Unasimama wapi? Unaanza kuhubiri. Unapanda juu ya nyumba asubuhi, unaanza kuhubiri. Unaomba ukiwa kwa nyumba, unafungua dirisha ndio maombi pia isikike na huku ng'ambo hii na ng'ambo hii. All this. So I grew that now.
Wajua kukosangi kamtu kamoja kenye kalikuwa kamestick vizuri na hii mambo yenu. Mpaka watu wengine unajua kuna watu wanakuwa wanasema hii mama ni yagurukire. Yaani hakukosangi kamtu kamoja. Hakukuwa kamtu kamoja kasema ai. No.
Kusema kana ya kwamba nimesharuka kichwa, hiyo ni kawaida.
Okay.
Lakini ile game ni kama waliona, hey, huyu jamaa anaweza kutuingilia vibaya ama anaweza kutusema. Kwa hivyo hakukuwa na ile jambo tena. Kwa hivyo hiyo kitu ilisambaratika completely, completely ilisambaratika.
We. How was the life back at the time sasa umeanzia upya kuhubiri?
Nao kuhubiri life si rahisi vile. Si rahisi vile. Kwa sababu nahubiria watu ambao wengine wanakukataa. Na already wameshakukataa. Alafu lugha ambayo unatumia, unajua saa hizo sijaenda college. Yaani lugha ni ile brutal.
I get it.
Unaingia tu unahubiri yani unahubiri ukweli. Kama wakati mmoja nakumbuka ya kwamba sama hizo sasa 1989 ya kwamba nimeenda kwa maombolezi, nimehubiri hili neno ambalo limo katika kitabu cha Ephesians ya kwamba zote tulikuwa tumekufa kwa sababu ya dhambi na makosa tuliyokuwa tumefuatana nayo. Ephesians 2. Lakini sasa unaileta bila hekima. Bila hekima unaileta. Unasema ya kwamba kila mtu ambaye hajaokoka yeye ni maiti ambaye inatembea. Hata wewe chief, hata wewe nani, na mko kwa maombolezi, yeah?
Hey.
Ni maiti. Kwa hivyo nyinyi nyote ni maiti. Sasa hebu ifikiria calling people maiti. Hiyo bwana
Na mpaka wakubwa kwako hapo.
utapatana na consequences ya ujinga.
Okay. Ni kweli.
Yes. Consequences ya ujinga utaipata. Maana ni wewe umeokoka, si wao wameokoka.
Yeah.
Kwa hivyo watakupata, watakupiga.
Okay.
Yes.
Okay.
Utapangiwa jama.
Now, I know there is a process after all those things, finally uliingia kwa class na ukasoma.
Ya baadaye.
Now, no, there are some people who are kwa mahali pale wanashindwa sasa huyo mchungaji after all that mpaka kuna watu tunashindwa ai, na sasa alikujaje kukua mchungaji?
Okay. Kwa sababu ya vile ambavyo niliokoka na nikawa na ile passion na tena kumbuka ya kwamba kuna mwito. Sasa nikaanza sasa kuonekana ama kutambulika ya kwamba huyu mtu ako na huduma fulani, huyu mtu ako na jambo fulani ndani yake. So as you associate your pastor with the pastors, they started knowing there is something growing in you. Unaanza kualikwa hapa kuhubiri, unaanza kualikwa pale kuhubiri, and along the way There is no this one time ambayo inafikaga unaambiwa ya kwamba sasa wewe ndiye pastor. Already it is a process. It's a process.
Okay.
Kutoka kiwango mpaka kiwango kile kingine. Kulingana na vile ambavyo unavyo safiri katika hii safari. Lakini ukigojea kwamba kuna siku ambayo itaamuka tukuambie ya kwamba sasa wewe ni pastor, Lazima utuone matunda na ile safari.
Amka sasa. Okay. So kuna watu walikuwa nafuatia venye unafanya.
Of course, yeah.
Okay.
Yeah, because when you get born again and also when you start now having the passion to minister, it is very, very vital to connect yourself with the people ambao wako mbele yako, ndio unaanza kulearn from them, na wao wanaku accommodate, alafu wanakupatia jukumu moja ama jukumu lingine.
Okay. Okay. Okay.
Yes.
Wow. All the way back now umepata kanisa yako.
Okay. Kwanza nilihubiri as a missionary all over the country.
Okay.
Na I thank God because ya pia mipaka ikafunguka nje kidogo. Na nikaanza kuenda nje, ninaanza kualikwa, si umenitajia kwenu kule kwenu Kagema, nikaanza kualikwa upande huo kama mhubiri mgeni, guest speaker.
Kagema. Alright.
Ninakuja sasa. Wakati ambapo ilifika sasa nikuwe na kanisa la kwanza, nilianzisha kanisa bila mimi kujua kama mimi ni pastor, maana nilipatiwa tu ushirika wa watu wawili ya kwamba wewe ndiwe utakuwa una follow up hao watu, and we grew to 5 to 6 mpaka tukafungua kanisa. Na nikaambia mchungaji, sasa nadhani sasa hii inaweza kuwa kanisa, na ikawa sasa tumekodisha kanyumba. Sasa ikawa kanisa, ikaanza.
Okay.
I went to another position, nikaenda pale pengine in another village. Sasa nianze tena kulea ushirika until now back 1999, wakati ambapo sasa nilifungua kanisa la kwanza lile ambalo naweza sema nilifungua nikiwa mchungaji. Sasa saa hizo nimekuwa ordained as a pastor.
All right.
Ya, na sio ordination ambayo tunaona siku hizi watu wakiambia wachungaji ya kwamba mimi nataka I think I need to be ordained. No, ni ile ya kwamba yani uongozi wa kanisa ule ambapo Mungu mwenyewe ameileta, si wewe umecompel the senior pastor.
No.
Si wewe umecompel, yani ni kuambiwa, unaambiwa na ukuje ukijua ya kwamba kutakuwa na ordination na wewe you are one of the ordainees, wale ambao wataordainiwa after kuangaliwa.
After kukuangalia sasa. Okay.
So sasa 1999 I got my first church.
All right.
I remember the size of the hall ilikuwa 10 by 10 hall, ni hall feet 10 kwa 10 ya, and ni safari.
That time. Okay. No, I'm trying to imagine about 10 by 10. All right.
Sasa saa hizo sikuwa nimeoa,
Okay.
lakini nilikuwa na mchumba ambaye ni mke wangu kwa wakati huu.
Kwa wakati huo. Wow. That's great.
Kwa hivyo kanisa nikawa nalo miezi 3, nilisoma hilo kanisa nikiwa peke yangu miezi 3, but everything was going as usual.
Pastors, come here and listen to this. That's what tunasemanga hii kipindi ni ya watu wote. For the 5 minutes we have. 3 months ulikuwa na hudumu peke yako.
Yes. Peke yangu.
Kuna wachungaji wako hapa, mchungaji.
Peke yangu.
Acha nikupe fursa kwa hiyo kamera yako.
Yes.
Kuna wachungaji wako pale. Maybe hata hajamaliza miezi 3. Ameona hii ni kama haiwaka.
No.
Can you please talk to them?
Let me say, you don't become a pastor because of the congregation or the number of people that follows you. Pastor is a call. It's not about the congregation ambayo inakufuata. Jambo la pili ni ya kwamba we must go through the test. Yes.
Okay.
How you behave yourself when you are alone determines and speaks a lot. Wakati watu watakapokuja utabehave namna gani?
Kwa hivyo kwanza utengenezwe.
Ya mimi Mungu Kuna wengine ambao Mungu amewajalia ya kwamba wanaanza kanisa wakiwa na watu hata 100, hata wengine maelfu, lakini Mungu mimi sijui kwa nini akanipitishia hako kajia ya kwamba kanisa, na saa hizo ndio mafuta nimemwagiwa, niko ordained, niko na certificate ya ordination ya kwamba okay, na sasa saa hizo siko chini ya pastor fulani, ni mimi sasa niko kwenye hiyo branch ya kwamba 3 months all alone, hakuna mtu ambaye anakuja kushughulia kale kanyumba, hakuna hata katoto kanakuja.
Moto moto.
You are doing evangelism but nobody is responding to you.
Finally did I respond?
Thank God ya kwamba one Sunday tulikuwa tunamaliza ibada saa 6:30. Yaani nilikuwa namaliza ibada saa 6:30.
Mlikuwa tu na Roho Mtakatifu, mlikuwa.
Of course ya
Okay.
saa 6 hivi, saa 6 kukaingia mama mmoja ambaye alikuwa na katoto, akaingia kwenye ile kanisa. Sikuonyesha kana kwamba kuna watu wameingia. I continued with my service. Na ba saa 6:30 nikamaliza, nikafanya altar call ya kwamba ni wangapi ambao wako hapa wangetaka kuokoka. Maana every Sunday I used to do altar call, hata kama hakuna mtu ninaona hapa. In the faith, in my spirit I could see people listening to me. So I did the altar call. Nani ako katikati yetu? Ni wangapi ambao wanataka kuokoka? Hiyo madamu nikaona ameangalia nyuma,
Akaona ni yako.
ni yeye tu. Na ninaitana na nikasema ya kwamba kwa sababu ya vile ambavyo watu wako wengi, si lazima ukuje hapa mbele, wacha uombe tu ukiwa pale ambapo uko. So now it was faith is crazy.
Wow, wow.
And I prayed with her like I am praying with 1,000 people or 100 people. And I thank God because she got born again.
Amen.
Sasa shida ilikuwa kutoka kichwa mpaka mguu na katoto ambapo ako nako hapa wamevaa mavazi ya Rastafarian, mpaka handkerchief, mpaka nini, ya everything, earring, Rastafarian.
Hii. Hey.
Hata katoto kasoksi na ni namna hivi, Rastafarian.
Sasa ni kuwatoa Rastafarian uingie kwa okay.
Sasa ni kuwatoa But God had purposed that. I thank God. I thank God. I thank God. I thank God.
Okay. Now, unajua mtu akianzia pale chini anaanzianga wakati ameanzia anaonanga there is a lot of challenges zenye ziko mahali pale.
I thank God.
Right now uko pale kunaitwa Kitengela.
Yeah, niko Kitengela.
Because of our time here, since we have 5 minutes to go.
Yeah.
Unaweza ambia aje mchungaji yako pale na kulingana na experience yako venye umekuja kwa sababu ya makanisa na wale wengine wako na mwito?
Jambo la kwanza ni hivi, ni ya kwamba always mind about your relationship with God. Your relationship with God matters a lot more than anything else. Number two, it is connect yourself with other people. Learn from other people. The other thing, it is the timing. Don't do things on your own. Just wait for the timing of God. God anaweza kuwa amekuambia ya kwamba nataka ufanye hivi, lakini hajakuambia ni lini. It is good also to seek him to know the timing. Because if you do the thing before the time, you're gonna struggle so much.
Okay.
You're gonna struggle so much. And if you are late, ukuje baada ya the time, sasa tena itakukimbiza vibaya. So it is all about your personal relationship with God, your connection with the right people, and also the timing. Kuna mambo mengi ambayo ningeongea, lakini kwa sababu ya muda, kile ambacho naomba ni ya kwamba wachungaji wote ambao wanaweza sikiza na ama watu wa huduma wote, ya kwamba usife moyo hata ukiwa pale huko.
Wow.
God has a way of lifting you up to another great level.
Wow.
Yes.
That's great. I like that.
Na ukuje kanisani kwetu, angalau ukuje uone ni kipi Jehova amefanya for 4 years now.
Hiyo ni maneno iko na hekima kweli. Wow. Wow. Hata nataka kupea opportunity kwa sababu ya mtu mwenye ako mahali pale, utuelezee kanisa liko wapi na mpaka location kwenye iko na nambari za simu mahali pale.
Glory to God. Yes.
Yes.
Kanisa letu liko Kitengela. Kitengela iko pale ukipita, iko next to the river. Na tukiwa Kitengela kuna maeneo, kuna estates. Tuko estate moja ambayo inaitwa Nonkopil, ambapo ndipo kanisa letu lipo Nonkopil. Ukitaka kutufuata sana kwa GPRS, tunajiita GPRS, tumejiita Goshen Mission Sanctuary Kitengela, ukienda pale. Majina ya kanisa ni Goshen Faithland. Goshen Faithland. Na Mungu ametusaidia. Na zaidi ya yote, majina yangu nilisema Reverend Mwangi Muthumbi.
Wow.
Namba yetu ya simu, namba yangu ya simu ni 0720 833 920. Kuna namba ingine ambayo ni ya Airtel 0734 796 341.
All right. Wow.
Ukiingia pale kwa Facebook unaweza kunipata.
Okay.
Naitwa Papito Mwangi Muthumbi. Sura utaipata ni hii. Hii sura ni hii.
Oh.
Na utakuta hiyo woro iko na mambo mengi mazuri ya kijamii, ya mambo mengine. Nashukuru Mungu kwa sababu ya mke wangu na watoto wangu.
Aha. Wape salamu, wape salamu.
Mke wangu Rebecca Wanjiku Mwangi ambaye namheshimu sana, amesimama nami kutoka chini mpaka pale ambapo tumefika. I respect you madam.
Wow.
I respect you mami. Kuna watoto wangu, my first born John Parsley Muthumbi, kuna second born anaitwa Nelly Wanjiru Muthumbi Mwangi. Na kuna yule ambaye ni last born, kuna watoto watatu biologically.
Wow.
Wa mwisho anaitwa Rispa Jerry Mwangi.
Wow.
Na shukuru Mungu kwa sababu wamesimama nami.
Wow, that's great.
Yeah.
Asante sana mchungaji, na pia tutume salamu za kipekee kwa washirika wote pale kanisani. Na tunashukuru sana kwa sababu ya washirika wote, kwa sababu ya kuangalia mchungaji wenu.
Aha. Kabisa.
Si tumeshukuru sana. No, wakati tunakunyaga mahali papa kwa safari ya utumishi, najua hapa kuna roho moja ambayo imesaidika siku ya leo. But before mchungaji atuombee kwa kifupi, nataka kushukuru sana. Thank you very much our viewers. Asanteni sana, na tena tuzidi kukimbia pale kwa social media zetu, All Time TV, that's Facebook, All Time TV KE, pale kwa DJ Holiness the MC Facebook, and also don't forget to subscribe where we are live right now, pale kwa DJ Holiness the MC YouTube channel.
Maya.
May God bless so much. Thank you much our directors and our producers and our camera personnel. God bless you so much. Naomba kwa kifupi sana ili tupatane siku ya sana. Na kama wewe ni mchungaji uko mahali pale, ungetaka kutia watu nguvu kupitia kwa safari yako ya utumishi, nambari zangu za simu ziko mahali pale kwa page yangu pale kwa DJ Holiness the MC, ama nikupe tukiwa hapa na director wangu wenye naweza nipata nayo 0702663538, ama ukiniandikia kwa SMS yetu hapa nitaipata tu vyema na Mungu atazidi kukubariki. Nataka nirejeshe mchungaji kwa dakika tu moja kifupi sana, kwa ufupi sana atuombeshe maombi ya kutamatisha.
Thank you.
Tutafikia hapo kwa siku ya leo. Karibu sana Reverend.
Washa tuombe. Jehova Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, twaliinua jina lako na twakutukuza. Wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu uliye na mipango, na kama vile ambavyo Biblia inavyosema ya kwamba mawazo unayotuwasia sisi Jehova Mungu wetu si mawazo ya ubaya, bali ni mawazo ya mema. Mungu mwema, tunaomba ya kwamba yale mawazo yakawe implemented in our lives, oh God. Kuna wale ambao ni wagonjwa wangehitaji uponyaji. Kuna wale ambao wamefika mwisho, Jehova, wangehitaji mwanzo mpya. Kuna wengine wamekufa moyo, Jehova, wangehitaji kutiwa moyo. Kuna wengine Jehova wanajiona ya kwamba wao ni bure, lakini Mungu wangu, kama vile ambavyo unavyoishi You just do something unto them in the name of Jesus. Naomba kwa sababu ya wachungaji, Mfalme Mungu wa maajabu ambao umetuita na tumesimama na neno lako kwa ukweli, Jehova, mema yako na fifa yako ikatufunike. Ni asante Mfalme kwa sababu walio makanisa makubwa na walio makanisa madogo wote Jehova, injili yao ni moja, ni wewe Mungu wetu. Tukubali, tunakuinua, tunakushukuru pia kwa sababu ya hii studio Jehova, tunaibariki katika jina la Yesu Kristo. Ni asante Mfalme kwa sababu ya wa moderator Jehova Mungu mwema, tunambariki katika jina la Yesu. Tunaomba kwa sababu ya kila mmoja ambaye anafanya kazi hapa katika jina la Yesu Kristo. Bwana uwabariki na uwainue katika jina la Yesu tumeomba na tumeamini.
Amen, amen, amen. Thank you very much, everyone. May God bless so much. Till next time.